Yes, my name is Kevin Kisaka. Hiyo ndio jina najulikana. Wana media wote nawashukuru. Leo mmetutembelea kidogo. Sisi ni wakaaji wa Lang'ata. Sasa mimi nasema hivi na nasema kuhusu Mheshimiwa Gachagua. Mimi nasema wanasema Gachagua kuna ukabila na mimi sioni ukabila yake. Kila Mkenya ako na haki ya ku maintain kila kabila yake. Mimi nasema hivi, Mheshimiwa Ruto, pia wewe inafaa uelewe Gachagua mmetoka naye mbali. Gachagua ndo ameng'ang'ana ukafika hapo. Kama si kura ya Gachagua na watu wao mlima wote ungefika hapo. Mimi nataka niseme hivi, juzi tumekuwa na maandamano ya majenzi hii miezi mbili tatu imeisha huko nyuma. Maandamano ilikuwa dead mbaya sana, ulikuwa karibu uende nyumbani. Sasa ikasema nini, Mheshimiwa Raila baba yetu wa taifa, ukamtafuta, ukampigia magoti, ukamwambia baba, kuja unisaidie serikali yangu naona ikienda. Si baba alikuja akanyenyekea au kuangalia ati bila ulimuibia kula, hakuangalia hiyo.
Yeah.
Hakuangalia hiyo kabisa. Si ni kweli mandugu?
Kweli. Kweli kabisa.
Yeah. Hakuangalia hiyo, akakuja akakusaidia, ukaendelea na serikali yako.
Yes.
Ndio Gachagua ndio hiyo unasema nimesikia sijui story ati kuimpeach ati money whatever whatever ati hujui kenye kinaendelea. Na Gachagua ni mtu wako. Wewe kama rais, Wewe kama rais tunasema bila baba alikusaidia ukashika serikali yako ukaenda mbele, tunataka tena pia wewe usimamishe mambo ya Gachagua kuimpeachiwa ovyo ovyo na wao wabunge sijui kama manguruwe hawa wajinga watu wajielewi.
Acha kujua.
Hii mwaka ndio tumepata wabunge wenye wafikiri.
Si nguruwe, acha matusi.
We? Wabunge wenye wafikiri.
Acha matusi.
Baadaye watusaidie kupeleka mambo ya maana pale, watoto wetu walinyongwa huko, waliuawa wakati wa maandamano nini nini, wameenda stori za kuimpeach Gachagua. Hiyo mambo ya Gachagua sisi haituhusu. Si baadaye watuongelee mambo kuhusu Adani, tuongelee kuhusu elimu, tuongelee kuhusu hii NHIF imekuja ingine inaitwa sijui inaitwa nini? Sha shift, sijui whatever whatever. Sijui baadaye muongelee vitu kama hiyo wabunge.
Linda mama ikatolewa.
Linda mama ikatolewa. Sasa
Yaani zile vitu za msingi zikatolewa.
ati mimi nikipeana mimba mtoto wangu ati nilipe 10,000 huko. Hiyo haiwezekani.
Yani
Sisi tunaambia Ruto, hii mambo ya kuimpeach Gachagua unajua kenye kinaendelea. Wewe kama uko na roho ya utu, saidia huyo jamaa, muendelee na yeye serikali, msukume na yeye serikali yenu mumalize 2027 ndio muende wote nyumbani. Ama kama ni kuimpeach Gachagua akienda, wewe Ruto ufuate. Hivyo ndio tunasema sisi kama Wakenya, na mimi najaribu kusema Wakenya, jaribu muombe Kenya hii yetu. Hii Kenya yetu naona kuna shida. Tunaomba Kenya, hii Kenya yetu kuna shida, vile kunaenda hivi kutakuwa na furugu nini whatever whatever. Mimi si nabii lakini naona kutakuwa na furugu hivi karibuni. Kufikia mwezi wa pili hapo wa tatu naona furugu itaweza kuwa Kenya. Naomba muombe Kenya kabisa. Mapasta hao wa chini chini wa kanisa za ghetto ghetto hao ndio mimi naona Mungu anaweza sikia maombi yao. Sababu hizi kanisa kubwa kubwa zimeweka tu matumbo mbele. Kazi yao tu masadaka tu ndio wanataka kuweka matumbo mbele, wakituumiza sisi kama wananchi. Wana support serikali na serikali inatufinya. Mimi nataka niseme hivi kama Kevin Kisaka mwenyewe, mimi naomba Kenya tujaribu tuweke Kenya kwa maombi, tuombee Kenya. Na nikimalizia naambia Mheshimiwa Ruto, ukae ukijua malipo ni hapa duniani. Kenya unafanyia Mheshimiwa Gachagua, pia wewe ujue iko njiani.
Kabisa. Kabisa.
Iko njiani. Na si tafadhali baba amekusaidia, hata wewe saidia Gachagua. Hata sisi tunaona ni kama hiki TAU ni kama unazubaisha baba yetu hapo, ni kama hatapata. Venye mimi maoni yangu naona, venye mimi si nabii, venye maoni yangu naona ni kama una confuse baba, akusaidie kusukuma sukuma serikali yako mbele, na maisha imekuwa ngumu. Wacha nikuambie Mheshimiwa Ruto, ground ni mbaya na ni mbaya. Sasa hii hata wataki kusikia story inaitwa Ruto. Sasa hii ground ni mbaya. 2027 mambo itakuwa tofauti. Mambo itakuwa tofauti kabisa Mheshimiwa Ruto. Watu wa Kenya wakupendi sasa. Wacha nikwambie tu ukweli. Mimi nakwambia tu kama sina ukabila, sina nini, nasema tu kusema kweli ground Ruto ni tofauti. Hao watu wakisema hata uchaguzi kuja kesho hii, haki ya Mungu unaenda nyumbani. Alafu nikimalizia kabisa, naambia wabunge. Kwanza naambia wabunge wote Kenya. Baadaye mpeleke issue kama IEBC kuje tuanze uchaguzi, tufanye uchaguzi kule, mheshimiwa mbunge mwenye hajafanya kazi tunataka tumpeleke nyumbani. Muongelee vitu kama hiyo IEBC kuje tuanze kazi. Na tunasema hivi, nikimalizia kabisa, IEBC inafaa ikuje. Na hii mambo ya kusema ya Ruto ati kuongeza miaka ati kuwe sijui rais aongoze miaka 7 7, hiyo naye sisi kama Wakenya tumekataa. Mmekataa?
Tumekataa bwana.
Mimi nasema hivyo. Sasa Ruto hapo ndo sasa utajua ukileta maneno bunge, hii hapo ndo utajua sasa Wakenya wote wataamuka, wamama, watoto, wazee, makanisa zote. Hiyo siku ndo utaenda tu nyumbani. Ukienda kuongeza miaka ikuwe 7, haki ya Mungu Mheshimiwa Rais utaenda nyumbani. Yeah.
Time pia si tuongee.